Kocha wa Kilimanjaro Stars Ahmad Ally amesema mchezo wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Kenya utakuwa mgumu, lakini wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanapata matokeo kwa kuwa ni muhimu kwao kushinda mchezo huo wa Kombe la Mapinduzi 2025.
Kwa jana na juzi ambao tulipata hizo siku na leo, I think tumeangalia mchezo ambao tunakwenda kucheza kwenye matayarisho ambayo tunayafanya. Hautakuwa mchezo rahisi, ni mchezo mgumu. Hivyo basi tunahitaji kujitoa kwa kwetu sisi 100% ili tuweze kupata matokeo mazuri. Mchezo wa kesho, jinsi ambavyo tuliwaona Kenya wanavyocheza, wako vizuri kwenye vipindi vyote, kwa maana wakati wana mpira na wakati hawana mpira. So tumejaribu kuangalia hizo moment jinsi gani ambavyo sisi tunahitaji kuwa bora kwenye hizo nyakati, lakini mchezo wa kesho ni muhimu sana kwetu, hata kwao pia, lakini kesho tunahitaji kupambana, tunahitaji kufocus zaidi kupambania bendera yetu ili tuweze kuwa na mwendelezo mzuri. Kama tunaweza kupata matokeo mazuri kesho, basi tunaweza kuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo tunahitaji kuwa well organized wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira. Tumejaribu kuangalia strength za opponent jinsi gani ambavyo.
Tunatambua tuna mchezo kesho, ni mchezo mgumu ambao unatuhitaji wachezaji na benchi la ufundi kuwa makini na kwa kila mmoja atakayepata nafasi kuweza kujitolea. Na kesho mimi niseme ni do or die, lazima tushinde ili tuweze kufika hatua inayofuata, lazima tuweze tupate matokeo mazuri ya ushindi. Sisi kama wachezaji tuko tayari na tuko tayari kutoa kila kitu. Na session moja leo. Baada ya session nafikiri mwalimu atakuwa ashaandaa vizuri mpango wa mechi, na sisi wachezaji tuko tayari kuutekeleza na tuko tayari kufanya kila kitu kupata matokeo ya kutusogeza mbele pia.
Kwa upande mwingine, naye kocha mkuu wa Kenya Francis Kimanzi amesema wanatarajia kuwa na mchezo mzuri kesho, huku akiongeza kuwa walijiandaa vyema kwa ajili ya mashindano hayo.
Wako tayari, we are ready. We have continuously been preparing for such matches, so wapo tayari na kesho tarajia watatupatia mechi nzuri, at least walete good competition, a good environment for the fans to enjoy. That's what we are looking forward for. Tournament ilianza juzi, tumecheza mechi moja. It is also very normal that in between the tournament knocks are always normal to the players, yeah. Tuko Axel sema ni majeraha makubwa ambayo itawaweka wachezaji wengi nje, but unajua wakati mashindano yameanza there has to be some challenges with the body because it's a physical sport and most of the time, yeah, you cannot avoid some small knocks that can sometimes mentally disturb the players in terms of feeling that they cannot push themselves well. But we are not disturbed by the fact that we have a few knocks that we sustained from the previous match, but we are okay.
Nchi ambazo ziko karibu, so kuna ule upingamizi na ushindano mkubwa sana. So kama wachezaji tunajua kutakuwa mchezo mgumu, na timu zote ambazo ziko hapa ni timu ambazo tunajua kabisa haitakuwa rahisi, so especially kesho na Tanzania. So tumejiandaa vizuri na inshallah tunaomba Mungu tupate ushindi.